Adox iko hapo kabisa bana kuweka maneno kwenye speaker zako kupitia music ana represent Hunters Unit Entertainment. Iko hivyo kabisa bana mpaka saa 8 za mchana. Just so you know kabisa kwamba Fazi Hisia yuko kwenye area code tayari bana. Just in a few tutakuwa unaona mapicha picha kwenye social media. Iko hivyo. Hashtag ambayo unatumia ukiwa Twitter pale ni vibe yetu na Caleb Koyo, na unaweka maneno alafu na kaa vizuri kabisa bana venye inafaa. Kuna wanajeshi wengi tu ambao wanaweka maneno bana, so far so good pale kwenye Facebook ya Uncle Caleb Koyo. Naomba niwacheke haraka sana tu sana tu sana tu. Adox, kuna watu on your side ambao wanaweka maneno tu, angalie haraka sana. Alafu niambie Viki 254 yuko hapa. Unajua ni mama ametoka hapa haraka sana, so nisianze kuweka maneno. Viki, kuna Nimo amesema anatembelea ma high school, wameenda kutembelea high school na Viki.
Viki iko area, usijali we, hiyo story ni ya tenda hapa.
Ako mtaa.
Ako area. Hapa
Kisema kwa area mimi kuelewa. Hebu nipe wanajeshi ambao wanaweka maneno huko.
naona DJ Kika kwa hapa. Kuna FJ, anaitwa F Junior.
Okay. F Junior.
Naona kuna Sijo MC Sijo Sparrow.
Okay.
Hapa tena naona kuna kijana sumbua hapa anaitwa DJ King.
DJ King. Nakubali sana.
Then kuna jamaa anaitwa Makutesa, MC Migo, naona Brenda, I think unajua Brenda ni nani?
MC Makutesa. Yeah. Yeah.
Huyu mmoja wetu tu hapa hapa.
Mmoja tu.
Naona kuna mwingine anaitwa Oyer ba Stacy.
Oh yeah.
Naona Sam pia ako maeneo.
Alright. Sio mbaya. JussNera yuko maeneo.
Juzi ni mtu wa kutembea nje bana. Sasa hata unaweza sema na kwa Amerika wewe kabisa.
Yuko busy sana. Alisema anaachilia video last week hatujaona.
Maybe unajua
Ndio kushtua watu, ndio sasa kushtua watu eh. Anyway, Edgar, I see you kabisa bana. Edgar Udeke, namuona pia Shix Justin anaweka maneno bana kwenye Facebook ya Anka Caleb Koyo. Who'll be here one more time. Zabron Mwangi anasema nipigie shabiki ya Party Ropasi. Inakuja bana Justin a few, we'll stick around. Tukeni Chumba, I see you. Anasema Kericho kabisa bana, tuko online. Asante sana bana. Pale Aina Moi inasikiliza. Rasdeno, I see you as well kabisa bana, my brother. Mambo vipi? Wafula Divers na kuona pia Ruto Charlotte, I see you. Sylvester Odinga, Zack Zaxe, Collins Torotich Mchelsea, MC Kish. Ruto naye bana anaweka maneno kabisa bana, akiwa na wanajeshi fulani hivi kina Annabel Kariuki, kina Benedict, kina Benson, kina Violet, Okebe, Asamidio, Samuel Mwagenje na Fedha Moffat. Of course, hao ni wanajeshi kabisa bana. Ruto Sharon, Meshak Musamali na kuona pia Tanui, I see you. Florida Karamu pia nakuona na Escobar Ite, I see you. Fedha Moffat naye anaingia pale anasema tuko pamoja bana, tuko pande za Kakamega. Cosman one time again. Charity Maina ako milimani hapo hapo bana, Nax Vegas. Luke Junior na kuona kabisa bana from United States of Free Area, niko ndani ya vibe yetu, vibe kama lote bana. Watu wa FA mambo vipi? Luke, hebu niambie bana, wanajeshi ambao unasikiliza na wao, nataka niwataje na wao kidogo bana kwenye speaker. Kawenes Hillary anasema Ndikni kama Madonga. Jamani, Adox hebu nisaidie kuelewa hii message bana. Anasema Ndikni kama Madonga. Madonga mtu kazi. Ndikni najua ni ndani. Sasa hapa kwa Madonga mtu kazi ndo sijaelewa sana tu.
Hapo sasa itabidi tumetafuta ile kitu sasa.
Kamusi ya mtaa eh? Anasema tuko ndani kwenye vibe yetu kabisa bana, vibe kama lote. Asante my brother kabisa bana, huyu ni mwanajeshi, inabidi umuelewe tu. Anawakaribisha bana mafans wengi tu, wanajeshi wengi tu kabisa bana kwenye kipindi. Asante sana. Like I told you, ukiwa kwenye Twitter pale bana, hashtag mbona unatumia ni vibe yetu na Caleb. Kwa hiyo na Sofa So Good, namuona Ruto Sharon, namuona pia Faith Kerry, namuona Newton Manyasi, Esco Baite, Chemutai pia namcheki kabisa bana pale kwenye Twitter. Lakini pia ukiangalia kabisa bana sana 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 zaidi tu handle ya Daddy the Media unaweza uka tag kabisa bana pia hiyo, tujue ni aje ni vipi. I told you Fazi tayari yuko kwenye area code na amepiga suti fulani hivi hatari. Utaicheki. Tuangalie area code ya kwanza. Na hii wiki msanii Nay wa Mitego ambaye ni rapper fulani wa hip hop kabisa bana, ngumu nyeusi, ameshare kabisa bana kwenye Insta story pale, akasema inabidi serikali come through sababu wasanii wanatumia sana madawa ya kulevya. Na of course tumeongelea hii story for a very long time. Kuna wasanii ambao hawawezi record kabisa bana bila kutumia mabangi, madawa, vuta na nini. Kuna maproducer pia wakali tu ambao mimi mwenyewe nawajua ambao hawezi tengeneza ngoma kali mpaka wawe wamelewa ama wako maji kabisa bana, kilugha ya mtaa. You know what I'm saying? Hiyo sasa ni influence ambayo imekuwa hatari sana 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 sana. Bila hiyo hawezi fanya kazi. Ikifika hiyo moment basi itakuwa hatari sana, sababu sasa wewe maisha yako yote ina depend kabisa bana na bangi ambayo umetumia ama pombe ambayo umekunywa ndio uweze kufanya kazi. Nay wa Mitego ni msanii na yeye anasema serikali sasa inabidi come through. Adox, unafikiria serikali inaweza kuja through aje ku regulate, yani ama kuwalinda wasanii wa kizazi kipya wasitumie bangi sana yani, sababu unajua serikali haikai na wewe ndani ya studio. Serikali haiende na wewe show. Kuna wasanii ambao bila kupiga bangi na nini hawezi fanya show.
Lakini mimi hapo nitakuwa against.
Against Utaki serikali regulate mambo.
Bas. Juu unaona huyu jamaa anafanya kazi yake.
Oe.
Anafanya kazi yake. Na ashagundua asipotumia hii kitu hatafanya ile kazi safi, unaelewa?
Anafanya kazi. Hawezi survive. Okay.
Sasa ukiingiza serikali hapa, serikali sasa itakuwa inafuata wasanii wote. Unaenda pale studio, serikali ndio iko nayo hapa.
Unajua serikali inajaribu kuambia punguzeni kidogo.
Haiwezi.
Yaani hata kama yani usikuwe dependent, lakini at the end of the day serikali haiwezi kaa na wewe ndani ya studio na nini.
Hapo kwa kupunguza hapo nayo nitaenda na wewe vizuri sana.
Okay.
Lakini sasa ile mbona wewe haya bana, hapana.
Kuacha ndo tatizo.
Bado.
Unajua kuna wasanii ambao career yao imeenda chini sababu ya matumizi tu. One of them, sitaki tu kuwataja sababu maybe tunaweza sema na according to yeye atumii. Venye ulisema unaweza fikiria unatumia kumbe utumii, au utumii kumbe unatumia. Wengi tu tunaweza tukataja hiyo list kama tungetaja tu. You know what I'm saying? Kuna maproducer. I know one producer ambaye anatengeneza mabanga. He's a iconic producer, lakini akiwa studio mkono inatetemeka tu hivi kwa keys. Akiwa hivyo ndo sasa anaunda ngoma. Akiwa sober hizi tengeneza kitu, you know what I'm saying? So nafikiri kwa kupunguza sawa.
Kupunguza iko sawa, lakini sasa ile mambo na ati serikali ingilia hapo bado haiwezi.
Hutaki kuacha we.
Hata mimi sio victim, unaona?
But kwa kupunguza
Hapo kwa kupunguza iko sawa. Juu sasa huwezi fuatilia kila mtu ati anaenda pale mfuatilia, haiwezi, unaona? Kwa kupunguza hapo nitakubaliana nayo, unaona?
ndio wasanii ndo kioo cha jamii. Wako kila mahali na unaona msanii before aingie kwenye show unaona hata wana post mpaka video wakiwa wanavuta kwenye Instagram, kwenye Facebook, unaona kina jeshi na nini. Wananchi wanaona hizi visuals, you know what I'm saying? Na wanaona Jeshi kumbe ndo aandike ngoma kali ndo apige show kali, inabidi avute, basi inabidi na mimi pia upcoming.
Usisahau hiyo kitu ni dawa.
Inatibu nini kwanza? Bangi inatibu nini?
Usiseme ati bangi, tutumie term nzuri, dawa.
Dawa inatibu nini?
Hii dawa.
Ras uko hapa. Ras, mambo vipi?
Ah, Caleb, vipi bro?
Poa sana bana. Uko salama?
Niko salama, happy new year.
Happy New Year kakango bana. Unasikiliza ukiwa wapi Ras Juma?
Hapa waiters nawapata loud and clear.
Hebu nisaidie kwa hii story. Bangi kwani inatibu nini bro?
Bangi?
Yeah.
Nothing because unajua hii kitu kutumia
Yeah. Mhm.
sioni lakini unajua wasee wanaitumia mpaka mtu kama Jeshi huyu Konde gani huyu Harmonize.
Yeah.
Siku hizi kifaa piga basi yake lazima akohoe. Hiyo ni moshi na mnyonga, si ndio? Eh? Hii kitu haisaidii kabisa hii.
Wewe unasema mwanajeshi ananyongwa na moshi.
Nyongo na moshi sasa lazima akohoe yani. Unaona?
Sasa haisaidii kabisa yani.
So sasa okay, kupunguza, tumia kiasi. Kama unatumia at the end of the day haisaidii na ni pesa yako unatumia actually.
Ni kweli.
Unazibai hiyo vitu unatumia.
Yeah.
The end of the day hizo vitu hazileti pesa, ni wewe unatoa pesa.
Ni wewe unatumia pesa.
So kama unaweza punguza, kama unakuwa unatumia mbili kila siku, punguza hata kwa wiki, tumiaga hizo mbili kwa wiki.
Yeah. Ndugu yangu umesema kitu ya maana sana.
Juu tena ukitumia sana, Caleb, siwezi kudanganya, kuna mambo utasahau kufanya wewe mwenyewe kama binadamu wa kawaida.
Yeah. Ni kweli, ni kweli, ni kweli sana.
So actually ni kupunguza tu, tumia kiasi, haiwezi isha. Mababu wako walianza wakaiwacha.
Unakwambia bangi ilikutangulia kwa hii dunia, so tumia.
Tumia ukijua utaiwacha.
Utaiwacha. Wewe ushaivuta bangi Ras?
Mimi siwezi danganya, nimewahi tumia.
Ili kufanyaje? Ili kufanyaje?
Madhara niko na experience yenye naweza ambia mtu mwenye anataka kuacha na aiwache, because sasa ina ito
Ehe.
niliona haina faida kweli.
Haina faida.
Juu kila siku nilikuwa natumia 150
150 bob.
asubuhi moja ya kuamka, Saa 7 na jioni. Nikakuja kuona kwa mwezi hii ni pesa ngapi?
Nikapiga hesabu.
4500.
Sasa
Kaona 4500. Hii pesa si kuna mtu analipwa mshahara mwisho wa mwezi hiyo pesa.
Ni kweli, ni wewe unavuta mshahara.
Akakuja ya hiyo vuta mshahara ya mtu pale, nikakuja kuona aje hainisaidii kwa kweli kabisa. Nikapunguza, nikapunguza.
Yeah.
Now we talk na enjoy maisha na siitumii.
Asante sana. Uli make decision ambayo decision ya maana sana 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 sana. Unajua bangi inaweza fanya mtu asahau kwake bwana. Upite mlango wako bwana straight up.
Unauliza wewe Caleb. Kama nalala kwa mlango.
Rasa, asante.
Nimeshindwa kufungua mpaka mlango na nimefika kwangu. Hii kitu watu waache tu.
Waacha, asante sana bwana. Hebu wakaribishe wanajeshi wengine kwenye vibe yetu alafu we keep going.
Keep going, niingize tu mabalozi wote wenye wako locked.
Oh yeah.
Manze tukikuja hiyo round 2 sasa ndio ndawaingiza wote sasa kwa majina.
Asante sana Ras. Wewe na mimi daima.
Hapo sawa.
Umesikia bangi ilifanyia Ras mambo fulani hivi hataki hata kutaja. So bottom line ni kwamba sio poa kabisa bana vijana, sio poa wasanii kutumia bangi kihivo, you know what I'm saying? Wao ni influence kubwa kabisa bana sana kwa vijana ambao wanakuwa. Kila mtu ako na maisha yake, lakini kuna watu ambao wakiona ndo huyu superstar, mega superstar na anatumia na yeye pia anakuwa kama ameaminishwa hivi kabisa kwamba this is the way to go. So hebu tu pause kidogo a little bit, wasanii ambao mnatumia kabisa bana hizi vitu, chill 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 chill. Na kama umekuwa addicted sana tu mpaka uwezi survive bila, basi ile withdrawal ni kitu ya maana sana bana. Pole pole tu, step by step mpaka unakuwa clean, basi ndio hivyo unakuwa testimony kubwa sana bana. Sidhani kama kukohoa kwa Harmonize ni kunyongwa na bangi though. Yani Ras hapo ametupanga, si ndio?
Wewe mzee ananyongwa bwana.
You know.
Kumbuka hapo awali umesema jamaa tumemwona akifanya fanya hii mambo.
Si ndio bana?
Bas sasa nini nafanya na koa?
Kukohoa si hiyo ni intro yake. Hiyo ni intro yake angesema yo yo.
Wapi? Mzee, hii ni kuisha bwana.
Sasa bangi inaweza nyonga bwana. Chunga sana na bangi. You know what I'm saying? Bottom line ni kwamba to regulate, no, and it's very good kuona msanii Nay wa Mitego naye ana open up kabisa baada kuongea na anajua wasanii wenzake na wao pia wanatumia. You know what I'm saying? No, area code ya kwanza ni saa 4 saa za Afrika Mashariki, 5 6 ndo dakika ambazo zimepita bana. Nitakuwa naingia Twitter kidogo bana kuangalia wanajeshi ambao wanaacha vitu vyao kwenye ile hashtag ya vibe yetu na Caleb Koyo. Niko na Adox pia. Unaweza kumfuata kabisa bana kwenye Twitter this morning, DJ Adox the Spinios King. You know what I'm saying kabisa bana. Lakini kama uko Facebook, angalia Facebook page ya Anchor Caleb Koyo ama Facebook page ya radio yetu. Hii ndio the number one weekend radio show in the 254 right now na East Africa, na saizi unamsikiliza kabisa bana mshauri wa rais kwa mambo ya burudani alongside DJ pekee kabisa bana mwenye gharama sana kwenye industry bei nafuu. Ladies and gentlemen,
Hapo kwa rais bwana.
mshauri wa rais bana. Mimi ndo namshauri rais mambo makali ambazo anafaa asikize. Even though siku hizi wanapiga sana gospel state.
Anyway, ni sawa.
Na mshauri namwambia hii, sikiliza hii, sisemi ya fazisia tunawagongea RhondaBwoy Kigogo, JussNera, Chicago Remix. Yani ukiona rais ana vibe na ngoma kali pale kwenye Jamhuri Day, ngoma za uzalendo, ujue mimi ndo nimemshauri.
Sawa.
Namwambia apige ile ya Zabron Singers baada ya ndoa baby. Kunayo hiyo hapo.
Hiyo ngoma sijui 2023 nini imepangwa. Juu hii baada ya ndoa, sijui ni nini na hivyo mahali bwana.
Hey, mimi naoa this year bro. This year we know.
Sasa niweke ma speaker vizuri, nipanguze mashini, kila kitu ikiwe
Mapema. Mapema. Kwa hiyo ndoa ni mimi na shemeji pekee na watu wa sound, hata sitaki MC. Mimi naoa this year, mimi naoa this year.
Mimi nachapa yote. Anyway, ni sawa, acha nianze kujipanga mapema.
Nataka makaka mpige masuti nini nini. You know what I'm saying?
Hey bro, hapo kwa suti ni sawa, tutaorganize.
Lazima uko na hiyo baada ya ndoa ya
Sijui ndo tuingie nayo.
tafadhali yani. Wanajeshi mbonge bana kwenye SMS right now, mpige simu live tuongee. Bado area code ya pili inakuja just in a few, lakini remember countdown inakuja just in a few, ile top 20. So wewe kabisa bana, changia changia haraka sana. Kama uko Twitter right now, handle ni @radio yetu ama @CalebKoyo, hashtag mbona unafaa kutumia ni vibe yetu na Caleb Koyo. We got the record ready, Edox. Let's go.
Mama, hebu tuongee kitu. Nimepata mchumba na.